Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na NANDY.
Nandela.
NANDY na yeye hajakaa kimya kutoa neno lake kwenda kwa WOLPER.
Okay.
Baada ya WOLPER kuonekana ameposti picha ambazo zinamuonesha akiwa na ujauzito. Na watu wakaenda mbali zaidi na kusema asiwadanganye huyo, kashajifungua.
Kashajifungua. Kashajifungua kitambo sana.
Na ukizingatia ye mwenyewe sasa hivi mama Jacqueline WOLPER anajiita Mama P.
Mama P, Mama Peter. Mama, si Mama Fari, si Mama nani, ila P. Ile P yani lazima ihusike pale. Kwa watu
Hivi jina la kike la P ni nani? Tofauti na Paula.
Priska. Na wengi, wengi sana, wengi sana.
Nani mwingine? Kuna majina mengi hapo ya PP au sio?
Ya, mengi sana.
NANDY bwana yeye amekuja na kuandika hapa kwenye account ya Instagram ya huyu WOLPER.
WOLPER.
Baada ya WOLPER kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kumpatia zawadi ya kupata ujauzito, lakini kuna wengine wanasema kwamba amejifungua. NANDY amekuja na kusema hongera sana mam, hongera mno. Anasema huyu mwingine akaja akasema we naye lini wewe yako?
Watu wana mambo, lakini wanaojifungua sasa hivi wengi ni wa Bongo Movie. Hawa wenzetu wa hip hop UTC mambo mbili, wale wasanii wa kuimba sioni wakina Zuchu wapi? Zuchu Mwasama mnatuangusha. NANDY vipi jamani? Bora Queen Darleen amewaokoa kidogo.
Huyu mwingine anasema kwamba NANDY, na wewe ukiona Mafiroso anazingua, nenda hata kwa Manifongo upate mimba faster.
Mafiroso ambao ni Billnass. Billnass ndio na Bill Gates.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi dunia shetani anaipeleka wapi? Watu wanazaa nje ya ndoa halafu pongeze kibao. Hivi hamjui kama walitakiwa wachapwe fimbo kwa uzinzi kisha wafungwe, kisha wafungishwe ndoa huku wanalia kwa kipigo. Kaza kwamba kakojue ulale wewe.
Sasa jamani, watu wana mambo. Sasa kwa jamani, sawa ni kidini, sio vizuri kuzaa nje.
Lakini inatokeaga.
Lakini inatokea, sio utafanyeje kama imetokea, imekuwa hivyo, inabidi sometimes tu ufanye wenyewe watajua watatubuje dhambi kama wataamua kufunga ndoa, kwa sababu wenyewe wanafahamu kwamba tumezaa sawa nje ya ndoa, hatujafunga ndoa kwa maana tunatenda makosa. Kwa wenyewe watajua watafanyeje.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.